Naam, mpenzi mtazamaji wa TBC1 wako wapi? Kama kawaida, leo bado nipo mkoani Arusha kwa kukutana na wakongwe wachezaji wa zamani ambao wamelitumikia taifa hili katika vilabu na timu ya taifa Tanzania wakifanya vizuri sana. Bado tunaweka historia zao ili watu wapate kuelewa nini walichofanya miaka hiyo. Na leo mkoani Arusha kwa mara nyingine tena ninaye beki wa zamani wa timu ya Sigara, atatueleza mambo mengi, si mwingine bali ni Njala Mbaya Azizi Nyoni. Karibu uwe nasi. Naam, Azizi Nyoni Njala Mbaya, karibu sana katika kipindi chetu cha Wako Wapi.
Asante sana, nashukuru sana.
Neno wako wapi unalielewaje wewe kwanza?
Mimi nalielewa kwa sababu kama mtu ambaye alikuwa amepitia muda mrefu, watu walikuwa wanamsikia muda mrefu sana. Sasa kiasi kwamba hapa katikati kama kidogo wamepotea, wako kimya. Kwa hiyo lazima itakumbukwa neno wako wapi.
Tuwatafute watu waweze kuwaona, wawasikie nini walichofanya.
Naam. Naam, naam. Naam. Ndio, nashukuru sana.
Hiki ni kipindi cha Wako Wapi, kama ambavyo umezungumza, tunawatafuta wachezaji wa zamani ambao waliwika, tunaweka historia zao, kumbukumbu zao. Watu sasa hivi wanawaona tu wachezaji wakina Kapombe, wanaona akina Jobu, wanaona akina Baka, wachache hao kuwataja, lakini kulikuwa na watu zamani akina Azizi Nyoni Njala Mbaya, wazungumzia akina Maarufu Yasin, nakumbuka watu
Naam, tena kikosi cha sigara hicho. Naam.
na wengineo wakina Victor Costa alikuja baadaye sana. Pengine kwanza tungeanza na historia yako Azizi Nyoni katika mchezo wa mpira miguu,
Mimi sura yangu kwa kweli ni ndefu, lakini kwa kifupi mimi ni mzaliwa wa Songea, mkoa wa Ruvuma. Wazazi wangu ndio walikotokea. Mzazi wangu alikuwa mtu wa kwanza kuingia Dar es Salaam, akawa amejenga. Kwa hiyo familia yote ikawa tumehamia Dar es Salaam. Kwa hiyo makazi yetu yakawa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nilianza kucheza mpira nikiwa bado niko shule. Nikiwa shule, walimu wa michezo waliona kipaji changu nikiwa niko shule. Kwa hiyo shule ya msingi.
shule ya msingi. Naam.
Kwa hiyo nilimaliza shule ya msingi. Zamani wachezaji watu wa zamani kwa wenye kipaji cha chochote, ukiwa na kipaji kwa kweli wazazi walikuwa wanakupa fursa. Sasa mimi kipaji changu cha mpira nilipomaliza shule ya msingi nikaingia kwenye soka moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa Dar es Salaam pale nacheza timu yangu ya mtaani pale Black People pale Majumba Sita Ukonga.
Black People by Juma Sita Ukonga.
Naam.
Naifahamu, naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka hiyo? Basi ndio ilikuwa timu yangu ya mtaani.
Black People si kulikuwa na pinzani wao pale anaitwa Mogo.
Mogo ambaye ndio timu ya kina Idi Pazi.
Ili Shabani Pazi.
Naam. Naam, kwa hiyo hiyo ndio sana wale.
Walikuwa na upinzani wa jadi sana, walikuwa lazima zipigwe ngumi kwanza mpaka kule karakata kule mnashuka mikono tu.
Hiyo ilikuwa tukikutana pale ya wingi ilikuwa shida. Unasema kwamba labda hizi kuna Simba na Yanga, lakini kuna Black People na Mogo. Kwa hiyo ilikuwa upinzani mkubwa sana.
Sasa.
Kiasi kwamba hata wachezaji wengine wakubwa kina Abdul Ntila walikuwa wanachezea timu ya Black People, nilikuwa na mimi. Kule alikuwa Pazi, alikuwa na Mwidini Pazi, ndio timu yao. Kwa hiyo ilikuwa tuna upinzani mkubwa sana. Naam.
Azizi Nyoni Njala Mbaya. Hebu Njala Mbaya ni nickname au ni jina la ukoo?
Mimi jina la babu Njala Mbaya, kwa sababu mzazi wangu alikuwa anaitwa Mohamed Njala Mbaya Nyoni.
Jina la babu.
Kwa hiyo jina la ukoo. Naam.
Nyinyi kulikuwa na mabeki, wewe ulikuwa unacheza beki full beki wa kushoto kulia.
Mimi nilikuwa nacheza fullback ya kushoto na zote kulia na kushoto nilikuwa nacheza leo zote.
Hebu tuambie kwa nini mabeki wa kushoto wanakuwa ni watata sana wakorofi? Nizungumzie Daudi Salum Bruce Lee. Walimuita Bruce Lee kwa sababu alikuwa anakata sana kuanzia kiunoni. Alafu kulikuwa mtu mwingine mfupi alikuwa hatari sana machachari, anaitwa Abubakar Kombo. Nao alikuwa mtu mmoja matata sana. Fred Felix Minziro alikuwa mtu mmoja matata sana. Kwa nini mabeki wa pembeni wanakuwa watata sana yani?
Unajua nafasi ya fullback kwa kipindi cha zamani ilikuwa ngumu sana kiasi kwamba ukiweza ku maintain fullback,
Mwingine ni si David Mwakalebela naye alikuwa hatari anakata sana shoka.
kwa sababu huwezi kucheza mpira laini kama fullback, kwa sababu kuna winga walikuwa hatari sana.
Walikuwa wanatembea.
Kiasi kwamba ilikuwa wanatembea. Sasa lazima na wewe ukatili. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba hapa kuna mwanaume.
Hebu
Sasa ukilegea tu kosa.
kumbusha wa mawinga walikuwa wanawatesa kwanza.
Mawinga walikuwa wazuri, kuna winga alikuwa Abubakar Salum Shwaboy, alikuwa Sikinde Mbunga Majimaji, alikuwa Bea Simba Pamba, alikuwa Kareka, alikuwa Kosti.
Sure boy. Hatari wewe mtu.
Kwa hiyo walikuwa ni mawinga ambayo kina Matene, kina Mangolowea.
Razak Yusuf wewe. Mohamed Mateneke Mwanga Lwea.
Kwa hiyo lazima wafanyie kazi. Kwa hiyo bila kufanya kazi wewe utakuwa njia.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa George Gole Pamba, unamkumbuka?
Naam, namkumbuka sana George Gole. Na alikuwa anatembea sana.
Alikuwa anatembea vile vile. Fumo Fashion.
Fumo alikuwa striker. Ukimwacha nafasi ni shida. Nje ya 18 usiache nafasi ya kupiga shuti, watakuondoa.
Lazima imo hiyo.
Lazima iwepo.
Arusha hapa niko na Azizi Nyoni Njala Mbaya katika kipindi hiki cha Wapo Wapi. Ulicheza Sigara na timu nyingine ipi?
Mimi nilicheza timu yangu ya Sigara, nilianza Pani.
Pan Africa yao.
Nilianza Pani toka ilikuwa mwaka 84 nimecheza Pan Africa. Sikukaa sana, mwaka mmoja tu, wakati ilikuwa ligi ya kwanza. Mwaka mmoja, mwaka 86 walipopanda Sigara wakanichukua timu ya Sigara. Nikaingia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nimecheza Sigara, timu yangu ya Sigara karibu kama miaka 4. Nimecheza Sigara pale mpaka nikachaguliwa timu ya taifa. Timu ya taifa ndio wakaniona Simba, wakanichukua Simba Sports Club.
Ulicheza na Simba kumbe?
Na
Nakumbuka ya. Hebu tukumbushie Sigara wachezaji ambao mlikuwa mnao kipindi kile. Kuanzia golini mpaka mbele pale.
timu yetu ilikuwa ina vijana wazuri, ilikuwa vijana wabishi kiasi kwamba ukikutana nao lazima ulie.
Simba na Yanga walikuwa lazima kamasi ziwatoke.
Walikuwa lazima watoke kamasi. Kwa hiyo ilikuwa golini alikuwa Katuba, Joseph Katuba alikuwa goalkeeper.
Joseph Katuba,
Pembeni huko alikuwa Simani Mkati ambaye naye marehemu mpaka sasa hivi.
Selemani Mkati na marehemu ndio.
Fullback kulikuwa mimi Azizi Nyoni Njala Mbaya. Katikati pale alikuwa Maskati Saidi, alikuwa George yani maarufu Yasini, alikuwa Peter Lucas Stube, ndio alikuwa namba 4 hiyo.
Peter Lucas Stube.
Alafu ukienda kwenye midfield pale kwenye alikuwa kuna Obe Mwambungu, wote walikuwepo. Alikuwa Rashid Manga winga huko. Alikuwa marehemu mwingine Ladislaus Shawa, alikuwa marehemu naye winga mmoja matata sana.
Wingi hatari.
Striker alikuwa Gebo Peter, alikuwa Midini Siso, alikuwa Mwamini Siso, alikuwa ndugu hao. Alafu winga huko alikuwa Shabani Anania.
Shabani nani hatari sana huyo mtu.
Naam, naam, naam.
Beni Luoga kucheza hiyo?
Beniloga tulimchukua baadaye kidogo. Ndio alikuwa mtu hatari sana.
Hatari mtu yule alikuwa huyo. Ema Peter naye vipi?
Mapita wakati huo alikuwa yuko ndovu. Sisi tunacheza yeye yuko ndovu.
Aha, yuko ndovu.
Naam.
Mnitajia kikosi hatari sana hicho, Sigara hatari sana.
Sana.
Nyota nyekundu nakumbuka?
Na wakumbuka alikuwa ndugu yangu marehemu naye Rosta Ndunguru, Pazi Ali, walikuwa Nyota Nyekundu.
Ndio Ndonguru.
Naam.
Nini kilikuwa kinatia kiburi Sigara mkicheza na Simba na Yanga? Sio sasa hivi Simba na Yanga wakicheza na timu nyingine nyingine wanatepeta, lakini Sigara ikiingia na Please na Simba na Yanga hatari au Please na zizo.
Sisi tulikuwa watoto wa mjini. Huwezi kutuonea.
Toto mjini.
Kwa hiyo Simba na Yanga walijiona kwamba wao ndio wachezaji, ndio timu nzuri, ndio timu kubwa, lakini sisi watoto wa mjini tunasema kwamba hao sisi hatuwezi. Kwa hiyo wakija kwetu sisi tulikuwa tunapoza, tulikuwa hatuna shida kwa sababu watoto wa mjini kila uhuni wetu tulikuwa nao, wa kimpira wa nje sisi tunao. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida sana. Tulikuwa tunaingia sio kwa staarabu, kingo kwa staarabu ile timu zinawafunga. Tulikuwa tunaingia kwa njia zote. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwatesa sana.
Azizi Nyoni Njala Mbaya. Unamkumbuka mzee mmoja anaitwa Mzee Beka Bakari Sarungi, mtu wa Tanga mmoja, unamkumbuka?
Mzee Bakari Salungu namkumbuka sana, namkumbuka sana.
Wapi unamkumbuka yuko wapi?
Tulikuwa naye sana Sigara. Ndio alikuwa mzee wetu pale Sigara sisi. Sisi ndio
Alikuwa anakaa wapi Kipawa eh?
alikuwa anakaa Kipawa. Naam. Huyu mzee alikuwa hatari sana.
Kwa mfano hivi.
Alikuwa yani mkitembea anajua kwamba mnaenda sehemu nzuri, sehemu mbaya anajua. Kwa hiyo alikuwa anasafisha njia.
Mpenzi mtazamaji wote, nimemkumbushia hapo mzee Beka Bakari Sarungi, mzee mmoja kwa Kipawa almaarufu sana. Kuna kipindi nilikuwa naona alikuwa anakuja sio Sigara nyumbani kwake, alafu akitoka hapo jiona na mechi juu anza na kupigwa mtu huyo. Yaani mambo kumbe ya kwepo.
Mpaka sasa hivi hayakosekani kwa sababu lazima wazee wawepo.
Yupo bado yule mzee wangu Bakari anakaa sasa hivi anakaa hapa karakata huko anakaa ng'ambo ya reli hapa mzee Bakari Sarungi.
Okay.
Mzee wa topito sana hatari.
Sana na hatari.
Akokose akiingia yule.
Akiingia kukosi. Ni mtu mmoja alikuwa hatari sana. Kwa hiyo alikuwa anaweka vijana vizuri sana.
Akaona vizuri.
Naam, naam.
Mkiingia watu wanaona kama vile nyoka anatembea tu uwanjani.
Kama nyoka sana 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 kabisa.
Asante sana. Basi niwakumbushe tu hayo mambo katika mchezo wa mpira miguu, na hii ni TBC 1 ukweli na uhakika, kipindi wa Wako Wapi. Huyo Sarungi Bakari aliwahi kunisimulia mechi moja alifanyizia Yanga kipindi hicho akashinda bao 1-0 dhidi ya Simba. Simba ndio kwa anamtesa sana Yanga miaka ya 80. Goli ifungwa na nafikiri alikuwa ni Ahmed Masha. Goli 1-0.
Naam.
Shamba la B pale. Saleh Ija alichukua kakota akaingiza kati na Masha kapita nayo imo. Mambo haya kawaida.
Mambo haya yapo hayakosekani.
Yapo utamaduni.
Utamaduni wetu lazima uwepo.
Au vipi?
Lazima uwepo. Naam.
Ila kuna tamaduni nyingine wachezaji wanafanyana wenyewe kwa wenyewe. Hasa hivi wachezaji wageni nasikia wanafanyana hiyo mambo hivi vipi?
Unajua hii kitu sasa hivi wachezaji wanakuwa na figisu, hawapendani.
Wanafanyia wachezaji kigeni, yes.
Unajua zamani wachezaji sisi tulikuwa tunapendana sana. Huwezi kumuonea mwenzio. Wewe utakicheza wewe unafurahi. Wewe ukikaa nje akicheza unafurahi. Lakini sasa hivi mtu akicheza, mtu yuko nje anatathmini vitu vingine kwamba kwa nini sicheze? Basi ngoja nimfanyishie. Sasa hii haipendezi, ndio sasa hivi ndio hiyo wanayo. Naam.
Njala Mbaya, tukumbushe Ni mchezaji gani ambaye unafikiri alikuwa anakikusumbua sana ukikabana naye timu nyingine yote ambayo enzi hizo umecheza nazo?
Mimi wachezaji walikuwa wanasumbua kwa kweli, jinsi nilivyokuwa nacheza. Mimi winga zote tulikuwa hatari, lakini nilikuwa nazimudu sana. Lakini Abubakar Shua Boy alikuwa mtu mmoja mjanja, mwepesi mwepesi sana.
Mjanja mjanja sana.
Janja sana na Sikinde walikuwa wasumbufu sana. Lakini kwangu ilikuwa hawanitesi, nilikuwa na wadhibiti vizuri sana. Kiasi kwamba hata wao wenyewe walikuwa wanasema wakikutana na mimi wanasema huyu jamaa bonge la beki ni mtu hatari sana. Kwa hiyo ilikuwa shida kwangu nipita.
Lipuli ya Iringa mmekucheza nao?
Nilicheza nao sana kule Iringa.
Na mtu mmoja anaitwa Bukaza Chachaga, unamkumbuka?
Namkumbuka sana sana.
Vipi wewe?
Alikuwa mtu mchezaji mzuri sana. Lakini haikucheza muda mrefu kwa sababu tumecheza naye kwa muda afu wakashuka daraja.
Ah, walishuka daraja.
Naam.
Ushirika ya Moshi, hebu tuambie habari zao.
Shika Moshi kwa kweli hata mimi naikumbuka sababu nakumbuka mechi yetu Dar es Salaam walikuja wale jamaa ilikuwa na kikosi kina David Rogers, walikuwa wachezaji wazuri sana. Walitufunga goli 5 Sigara.
5-0.
Sigara ilikuwa haijawahi kufungwa na timu yoyote zaidi ya goli hizi, lakini wale jamaa walitufunga goli 5-0. Kiasi kwamba ile mechi tulishindwa kuelewa tulifungwaje. Kwa hiyo tulijua
Pale mbele walikuwa na mtu anaitwa Mwakalukwa,
walikuwa Mwakalukwa, walikuwa sana, walikuwa vijana wazuri. Ilikuwa timu nzuri kwa sababu Dan Korosho alikuwa kocha mmoja mzuri sana. Kwa hiyo walitusumbua sana hiyo mechi.
lakini Niko Ungani na Batisha Ndurute.
Na niko ngani. Na basi Shandurute.
Hebu tukumbushe sasa, baada ya kutoka Sigara ulicheza wapi, timu gani nyingine?
Mimi baada ya kutoka Pan Africa nikaingia Sigara, baada ya kutoka Sigara nikaingia Simba.
Ehe.
Sasa Simba na timu ya taifa.
Simba ulikuwa na kina nani na nani?
Nilikuwa na nilikuta kina Twa Hamidu, Mavumbi Omari ndio nicheza nao pale. Walikuwa kina Samuel Mogera, tuliingia na kina Hamisi Tobias Gaga, nilikuta Chumila, Method Mogera ndio niliwakuta pale, kina Malota Soma hapo Jagla.
Yeah.
Naam.
Siku hizi hakuna udambi udambi katika mchezo wa mpira wa miguu. Zamani ilikuwa na Simba na Yanga akicheza pale katikati unatakiwa umkute Hamisi Tobias Gaga akutana na Asmani Abdalla China. Ndio mashabiki wanafika tu kusema tunataka tuwaone wale watu katikati. Pembeni tunataka tumuone huko Showboy akipambana na Azizi Nyoni Njala Mbaya. Au kule Sande Juma akakutana labda pengine na Yusuf Ismail Bana, shughuli inakuwaje? Siku hizi hakuna mambo hayo.
Sasa hivi mimi nasema wachezaji wa sasa hivi, zamani wachezaji walikuwa nature. Sasa hivi wachezaji wanafundishwa kiasi kwamba wanashika kutokana na kufundishwa. Lakini zamani sisi tulikuwa tunacheza mpira, mtu ana nature kwamba alikuwa na udambu udambu. Udambu udambu mwingi sana kiasi kwamba unaona kwamba huyu hapa mpira nikishindwa basi ngoja nifanye kitu fulani, alafu akifanya kile kitu kila anawini. Kaongeza mwenyewe ya ziada, sio ya mwalimu.
Yeah. Yeah. Ofen Martin Chusa.
Ofen Martin sawa sawa kabisa, naam, mkuu.
Ehe. Yuko mlinda mlango huyo ushirika ya Moshi.
Naam, wakaingia Simba.
Ehe. Kulikuwa na kina Kabisama mmoja, kuna Kabisama mmoja alikuwa hatari sana pale mbele.
Kabisama alikuwa mchezaji wetu, alikuwa striker mmoja anaitwa John Kabisama.
John Kabisama.
Alikuwa ni yule alikuwa beki wa Maji Maji.
Ehe.
Kabisama sisi alikuwa striker wetu wa Sigara.
John Kabisama na Andrew Kabisama.
Naam.
Tuna ndugu hao.
Mtu alikuwa mtu na ndugu.
Mmoja akacheza Maji Maji, nafikiri ni John anacheza Maji Maji.
Mwingine anacheza ushirika.
Ushirika ya Moshi, sawa sawa. Tuzungumzie sasa ligi imekwenda ukingoni sasa hivi na malizika, pengine unaionaje wewe, pengine mchezaji wa zamani, wachezaji, viwango vya wachezaji, tuna wachezaji wa kigeni wengi, unazungumzaje hili?
Mimi nasema ligi kwa sasa hivi, nasema kwa sababu watu wanasema tunaenda na wakati, wanasema mpira sasa hivi umepanda tofauti na zamani, kwa sababu sasa hivi unaonyeshwa hadharani.
Wakati
Zamani ulikuwa kidogo hatujapata fursa ile ya kuonekana, lakini sasa hivi unaonekana wazi.
kuona
Kwa hiyo ligi nzuri, ligi nzuri ina upinzani, lakini wachezaji wa kigeni ndio wanawika zaidi kuliko wachezaji wa ndani, kwa sababu wachezaji sasa hivi wa ndani hawajitumi kuchukua nafasi kwamba akija mgeni mimi hii nafasi ni yangu, wanashindwa. Lakini zamani mchezaji wa kigeni akija kwetu hawezi kupata nafasi.
Nakumbuka Nonda Shabana alikuja lakini anakosa nafasi, ingawa baadaye alitoka akabahatika kucheza timu kubwa Juve, Ulaya, Ufaransa huko kwa kina Mohamed Hussein.
Naam, walikuwa wanakosa nafasi sana kwa sababu naam sana, lakini alikuwa anapata upinzani sana kwa sababu sana alikuwa anapata upinzani kwa sababu watu walikuwa wanajituma, wanajua kitu gani ni wajibu wao. Sasa hivi wachezaji wajitumi, maslahi yako makubwa kuliko zamani, lakini mchezaji kigeni anachukua nafasi. Kwa hiyo
Kwa nini pia kwa nini kwa sisi wachezaji tupate nafasi ya kwenda nje
mimi nasema wenyewe tu hawajitambui.
kucheza professional?
Mimi nasema hawajitambui kwa sababu nafasi sasa ya kwenda nje iko nyeupe kabisa. Mtu ukionekana tu mtu anachukuliwa. Zamani sisi ilikuwa kutoka nje ngumu kwa sababu kwanza sheria ilikuwa inatubana kwa sababu ilikuwa hatuna njia ya kuondoka. Utaondokaje? Hakuna. Sasa hivi wanasema wanalazimisha kuna watu wa nani wa kusambaza wachezaji nini.
Unao. Kwa hiyo sasa hivi wanao nafasi hiyo, lakini zamani si watu hatupata nafasi kama hiyo. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi watu wakijituma, mtu anapata nafasi ya kuonekana anaenda zake nje. Unaona wachezaji wengine wamejituma wameenda nje, wanacheza mpira. Sasa kwa nini hawajitumi? Wanaacha nafasi wageni wanacheza mpira, wanaondoka tena wanaenda nje. Kwa hiyo nasema hawajitambui, wajaribu kujituma kwa sababu uwezo wanao wa kucheza mpira. Sasa hivi kila kitu kipo fresh, vifaa viko tofauti na zamani. Viatu wanabadilisha muda wote, mipira iko vizuri tofauti na mipira ya zamani ambayo tunacheza sisi ilikuwa migumu mno, kiasi kwamba hata ukiloa na maji ukipiga mpira unasema unapiga, lakini watu walikuwa na nguvu ya kupiga. Sasa hivi watu wamelegea, hata shuti nje ya 18 hawezi kufunga mpaka aingie ndani ya 18. Kwa hiyo wajaribu kujitahidi waonekane, waende nje wacheze mpira.
Zamani katika sekta ya mchezo wa mpira miguu kulikuwa na makampuni yakichangia sigara, breweries, kulikuwa na timu inaitwa Pilsner, reli ya Morogoro, kiboko ya vigogo na kadhalika. Lakini sasa hivi hakuna, labda tunayo tuseme Mtibwa, labda kidogo tunaweza kuzungumzia hilo, lakini shirika la reli lipo, sigara ipo, TBL bado wapo pengine. Hili unazungumzaje pengine katika kuhamasisha zaidi ili kuwa na timu nyingi, tuwe na ushindani mkubwa zaidi
Mimi nasema ba nchi wao waelewa, wao wenye makampuni wajaribu kuweka historia kama zamani, kwa sababu zamani makampuni mengi yalikuwa na timu
na kutoa nafasi pia kwa watu wengine kucheza huko wachezaji.
kucheza na watu wanapata ajira. Sasa hivi kampuni nyingi zimejitoa kwenye michezo kwa sababu hawataki kudhamini, kwa sababu wanasema labda maslahi yanakuwa mengi mno kwenye michezo, kiasi kwamba kumbe wao ndio wanapata fursa kutangaza biashara zao. Kwa hiyo mimi nasema serikali ijaribu kuangalia makampuni wajaribu kuingiza michezo kama vile zamani watu wacheze mpira, watu waonekane. Naam.
Kuna hili la wachezaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Zamani ilikuwa ni aghalabu sana kutokea mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba, lakini sasa hivi imekuwa ni kama mchezo, pengine wakati mwingine wanachukuliana wachezaji Simba na Yanga hasa. Yani kama vile kukomoana inaona. Hili unalizungumziaje?
Mimi nasema zamani kwa kweli ilikuwa mtu kumtoa Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba ilikuwa ngumu sana, kwa sababu watu walikuwa wanacheza na moyo, walikuwa na moyo wa kutetea timu zao. Sasa hivi biashara.
Biashara, naam.
Sasa hivi biashara, kwa hiyo ni rahisi kurubuniwa mtu kwenda upande mwingine wa pili. Kwa sababu ya biashara anafuata pesa.
Naam.
Lakini zamani ilikuwa watu wako serious na timu zao kutokana na mapenzi. Ndio maana ilikuwa watu hawawezi kutoka kwenda sehemu nyingine.
Umesema kurubuniwa na mapenzi. Hili swala la kurubuniwa, sababu kuna pesa sasa hivi. Unazungumzia katika mechi pengine kurubuniwa. Yamesikika haya na yale kwamba baadhi ya wachezaji wanarubuniwa, wanasababisha matokeo kuwa ndivyo sivyo katika timu moja na timu nyingine. Hili unalozungumzaje? Na kuna kitu kingine wanasema sasa hivi pesa, biashara, watu wanabeti sana. Hili unazungumzaje wewe Mzee?
Mimi nasema hiyo siwezi kulikataa, ingawa sisi hatukulifanya hii kitu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mtandao uko wazi, kweli mtu anaweza karubuniwa, kwa sababu mtu anaweza kawa yuko kambini lakini mawasiliano yako nyumbani. Kwa hiyo mtu anasema bana, huku nyumbani kuna mzigo tumeshaweka sisi, wewe tufanya mambo, mama tayari tumeshampa. Kwa hiyo hii inawezekana na kweli iko. Ndio maana tunasema mtu anafunga goli la kijinga sana, labda akarubuniwa, inawezekana kuwa sahihi. Naam.
Simba na Yanga wanasema zimetawala mpira wa Tanzania na wanasema ndio zinazoharibu. Wengine wanasema kwamba kama zisingekuwepo na ule nguvu yao iliyokuwa nayo kama ambavyo zamani kwa FC Leopards na Gor Mahia. Hili nalo unazungumzaje? Ingawa nguvu ya kiuchumi kwa hivyo vilabu vinasababisha visurvive mpaka hivi sasa.
Simba na Yanga zina nguvu. Kwa hiyo ndio hata watu wanasema kwamba Simba na Yanga ndio wanaharibu ligi, inaharibu mpira. Sawa kweli, lakini je, wanaharibu vipi kama vilabu vingine havifikii kwa Simba na Yanga? Kwa hiyo lazima wawe na nguvu, kwa sababu wanaonyesha kwamba wanataka kitu gani, kwa sababu mdhamini au mfadhili akiingia kwenye vile vilabu anafanya biashara yake huku anaingiza maslahi yake.
Naam.
Kwa hiyo lazima kila mtu anaangalia ana best kwenye nafasi kama hiyo.
Tukimalizia mazungumzo yetu, wito wako kwa wachezaji wa mpira hivi sasa, vilabu vyote vya Tanzania kucheza professional pengine na kuhakikisha kwamba Simba na Yanga na timu nyingine zinachukua ubingwa wa Afrika, hiyo shirikishi, hiyo Champions League. Unazungumzaje? Tukimalizia mazungumzo yetu.
Mimi nasema kwanza nawapongeza Simba na Yanga, sasa hivi wana malengo makubwa sana kwamba kila mwaka mtu anataka kucheza klabu bingwa au shirikisho. Na mimi nasema hiyo, huo ndio mpira ambayo Tanzania sasa hivi hata nchi za nje wanajua kwamba Tanzania kuna timu. Kwa hiyo tukikutana nazo wanasema kwamba hizi timu ziko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nasema tujaribu kuendeleza, tuwape nguvu zaidi Simba na Yanga kwa sababu ndio wanapata wawakilishi mwingi kuwakilisha Tanzania. Watupe nafasi angalau na sisi tuone kwamba duniani Tanzania na kuna mpira. Kwa hiyo timu zetu Simba na Yanga, naomba sana viongozi wawe committed na kuangalia kwamba kwenye mashindano kitu gani kinataka, wajifunze kwamba mwaka huu tumekosea, mwaka huu tumekosea hivi, mwakani tuende na mbinu gani tuweze kuwin tukachukua kombe.
Bado unacheza veterani?
Bado tena mpaka sasa hivi nacheza, watu wanatamani niingie ligi kuu.
Kwenye ligi ipo eh? Basi nakushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Naam, Mpenzi mtazamaji wa TBC 1, ukweli na uhakika, kipindi cha Wako Wapi, nilikuwa na mazungumzo na Aziz Nyoni Njalambaya, beki wa zamani wa Sigara, fullback wa kulia kushoto, halikadhalika Simba, Pan na timu ya taifa ya Tanzania. Tukimaliza mazungumzo yetu mpaka wakati mwingine, jina langu ni Jesse John, nilikuwa pia na Msechu, halikadhalika na Elikana nyuma ya kamera. Wakati mwingine.